Hiyo guys, story inamuhusu bidada mmoja celebrity mkubwa sana Korea, na umaarufu wake ni kutokana na uigizaji. Huyu bibi ana skendo moja ambayo inamkabili ya utumiaji wa madawa ambayo ilimpelekea kwa muda mrefu sana kutojihusisha na masuala ya uigizaji, akawa hachezi kabisa filamu. Kafanikiwa kupata series script ambayo anaona kabisa akiicheza itamrudisha mjini tena. Kwa muda mrefu alikuwa hajacheza movie, hivyo alitamani sana kuweza kuicheza hiyo movie. Vile vile ndio aliona sehemu pekee ambayo ataweza kujisafisha kwa muda huo. Sasa kwenye harakati za kupata hiyo nafasi ya kuweza kucheza, akawa anakutana na wadau tofauti tofauti wanaohusiana na hiyo movie, lakini wengi wao walikuwa ngumu sana kumwamini kwa sababu tayari ana skendo hiyo ambayo inamchafua. Akakutana jamaa mmoja, baada ya kumwomba sana akampa nafasi, lakini sasa ikaja kimbembe tena, hiyo nafasi ambayo anataka kucheza inahitaji mtu mwenye experience ya mambo ya sheria. Sasa akamwambia otherwise, kwa sababu bado kuna nafasi, itakutaka hii nafasi ili uipate kwenda shule na kusomea sheria na kupata experience kidogo, angalau hata ya muda mfupi. Hili swala kwa bibi lilikuwa gumu sana kwa sababu yeye ni mtu mkubwa tayari na ni mwigizaji mkubwa sana, lakini bibi alikubali, akamwambia kwamba kwa sababu naitaka hii nafasi nitafanya hivyo. Lakini jamaa ikabidi amfeve pale, akamwambia kwamba kuna mshikaji wake ni mkurugenzi wa kampuni ya sheria, labda aweze kuongea naye kama atakubali kumpa nafasi ya yeye kwenda kukaa pale na kupata experience angalau hata ya muda mfupi tu, na asiweze kupitia humo mashuleni, maana ni mtu maarufu sana. Basi jamaa alimcheki mshikaji wake pale, lakini huyu mwamba aligoma huyu kwa sababu akamwambia kwamba huo unaoleta sasa ni utoto kwenye kazi. Baadaye jamaa kuja kufahamu kwamba mtu ambaye anahitaji nafasi ni mtu mkubwa sana, na yeye mwenyewe ni kama shabiki yake na ni mtu ambaye anamkubali sana. Kwa hiyo jamaa akaamua mkubalia, akamwambia sawa, aje kesho aanze kazi. Sasa kuna jamaa huyu anaitwa Mr. Kwan. Huyu jamaa ndio mwanasheria ambaye anaaminika na kampuni. Ni jamaa mmoja ambaye yupo serious sana na kazi. Basi mkurugenzi alimuita pale na kumwambia kuhusu swala la bibie kwamba atakuja hapo na anamwomba sana aweze kumpa nafasi ya usekretari wake kwa sababu sekretari kwa muda huo kwenye hiyo kampuni hakuwepo. Kwa hiyo akamwambia kwamba aweze kuchukua nafasi hiyo ya kukaa naye karibu ili aweze kupata experience bibie kwa muda mfupi tu kama miezi 3 tu, then ataacha. Hili pia kwa jamaa ilikuwa gumu sana, lakini baadaye aliweza kumkubalia tu bibie huyo aje. Sasa bibie kwa mara ya kwanza anaingia ofisini pa ni mtu celebrity mkubwa sana na watu wengi hawajaigi kumuona, yani hata huwa hawakutani naye. Kwa hiyo leo watu wengi sana walikuwa so surprised kumuona. Basi mabinti pale ofisini wakawa wanamshangaa sana, wengine ndio mara yao ya kwanza kumwangalia pale. Basi akafanikiwa kukutana na mshikaji sa Mr. Kwanyo, lakini huyu jamaa ni kavu kweli kweli, yani yupo serious sana na mambo yake, atakagi mambo ya ajabu ajabu hapo kazini. Bia anafika pale na kumsalimu, lakini jamaa kama haoni vile salamu yake. Bia kwa vile ni mtu wa uigizaji uigizaji sana, akaja ongelesha pale anajichitua chitua pale, lakini mwamba amemkazia tu, ndo kwanza yupo anafanya mambo yake, anaona kama demo anamletea utoto vile. Aisee, ni series nzuri sana ya Kikorea, ukaifuatilia sasa na kuona yote yaliyojiri kwenye hii series. Bibie kwanza maisha ya kazi ya wanasheria mpaka baadaye akawa yana experience na yeye akawa ni mtu mkubwa sana vile vile kwenye sheria, mpaka kupendana na huyu jamaa na kuanza mahusiano na huyu jamaa na kuweza kutengana tena kwa ajili ya kazi. Yaani ina visa vingi sana ambavyo vitakufanya uifurahie kuicheki hii series. Jina la series ni Touch Your Heart.